Bwana Yesu asifiwe. Hii ni asubuhi ingine njema. Kwa majina ni Keziah Aliyebarikiwa. Nataka tugawane neno kutoka kitabu cha Matthew chapter 6 kuanzia mstari wa 14. Inasema hivi: If you forgive others the wrongs they have done to you, your Father in heaven will also forgive you. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive the wrongs you have done. Praise be to God. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, siku ya leo ikiwa siku ya Jamhuri, tunasherehekea uhuru wa taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa hata msikilizaji wangu na wewe unanitazama katika YouTube ya kwamba ujue ya kwamba hata wewe unaweza weka nafsi yako huru. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes tunaonaga baraka zetu ni kama zimezuiliwa na watu. Hapana, asubuhi ya leo ninataka tujiangalie kwanza. Wacheni wapendwa, kwanza tuangalie. Huwezi ukatoa kitu kwa macho ya mwenzako kama hujatoa kwako kwanza, sababu hutaweza kuona tena. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, ni ombi langu tukubali kujichunguza. Chunguza nafsi yako, chunguza moyo wako, uone ni mahali ambapo ulikosea. Bwana Yesu asifiwe. Wenda ikawa ni mtu mlikwaruzana na ukasikia huyu mtu huwezi ukasamehe hata kidogo. Wenda ikawa ni mzazi wako mlikosana ukaona huwezi msamehe. Wenda ikawa ni mother in law. Wenda ikawa ni mahali unafanyia kazi. Wenda ikawa ni kanisani. Wenda ikawa ni shule, wale ambao ni wanafunzi. Wenda ikawa ni serikalini. Kila mahali unaweza kuwa ulifanya kitu mkakosana na mkakuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mahali ambapo hapana upendo hapana baraka, mpendwa. Kwa hivyo asubuhi leo ninakusihi mpendwa, uweke kiburi chako kando, uweke ungwana wako kando, eka hiyo personality kando. Bwana Yesu asifiwe. Let us purpose to do the will of God today. Let us purpose to forgive one another. Praise be to God. Let us to call it, let it go. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes mambo ingine inakuwaka machungu sana. Ndio ulikwazika sana. Wenda ikawa ni bwanako alikuchapa mkakosana. Mpendwa, utaishi na kidonda kwa roho. Ni vyema asubuhi amua kumsamehea for the glory of God. Haumsamehe ili atajirike, hapana. It is now purposing to do the will of God this morning. Praise be to God. Let us purpose to please God. Bwana Yesu asifiwe. Unaposamehe mwenzako, Mungu wetu akiwa mbinguni atafurahishwa na wewe, nawe ataweza kukusamehea. Biblia imesema nini? Kama hutamsamehea mwenzako, hata Mungu hatakusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutasamehewa mpendwa, kweli utaona ufalme wa Mungu? Hautaweza. Wenda ikawa wewe ni mtu mkubwa sana katika kanisa yako, lakini bado kuna kitu ndani yako umeshikilia. Wenda ikawa ni kiongozi katika serikalini, lakini bado kuna kitu ambao umeshikilia. Wenda ikawa ndio unasema kwa jamii yenu, lakini bado kuna kitu umeshikilia. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, achilia. Let it go. Bwana Yesu asifiwe. Msamehe. Unajua kusamehe mtu, it will not cost you anything. Actually, it will add you value. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mahali ambapo huko unafika juu ya hiyo chuki, utafika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungehudhuria kanisa juu ya mshirika fulani, utahudhuria na utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungeenda kwa rafiki yako wakati wa maombolezo ama wa harusi, utakuwa unaenda na unaenda kuinuliwa na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi, it's all about forgiveness. It is all about loving one another. Praise be to God. Let us purpose to do the will of God today, and the will of God today, it is to forgive, to love and accommodate one another. Msikilizaji, wacha tuombe, tukabidhi siku ya leo mikononi mwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asanti kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyejawa na rehema mingi. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Asubuhi ya leo Bwana wa majeshi, tunasogea miguuni mwako Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa kutulalisha na kutuamsha asubuhi ya leo tukiwa na afya. Tunakushukuru Bwana kwa umbali huu umetufikisha. Tunakushukuru Jehova kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru Bwana kwa kutujalia siku mpya siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa kutujalia neema mpya ya maombi Jehova. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako asubuhi ya leo kuhusu kusameheana. Tunakushukuru.
Shukuru Jehova hata kwa ajili ya jamii zetu asubuhi ya leo. Tunasema ni asanti kwa baraka ya watoto wetu asubuhi ya leo. Tunasema ni asanti Bwana kwa baraka za jamii zetu. Tunasema ni asanti kwa baraka ya wazazi wetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana hata kwa baraka ya makanisa yetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana hata kwa baraka ya wachungaji wetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya taifa la Kenya asubuhi ya leo. Ni asante Bwana, ni asante Yesu, ni asante Roho Mtakatifu. Ubari huu Bwana tunakiri ya kwamba wewe ni Ebeneza. Peke yetu Bwana hatuwezi lolote Jehova. Asubuhi ya leo Bwana tunasogea miguuni mwako tukiomba msamaha wa dhambi Jehova. Tusamehe dhambi ya mawazo yetu asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi za mili yetu asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi za roho zetu asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi za wazazi wetu asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi za watoto wetu asubuhi ya leo. Tusamehe dhambi za wale tunaitanishwa katika jamii zetu. Tusamehe dhambi Bwana asubuhi ya leo, hata za waliotutangulia katika jamii zetu. Tunaomba msamaha asubuhi ya leo, waliotutangulia katika makanisa yetu Jehova, tunaomba msamaha. Waliotutangulia katika biashara zetu, tunaomba msamaha asubuhi ya leo. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Bwana. Sisi ni udogo tu Jehova. Takaza nafsi zetu Bwana, ukatuunde Jehova kwa mapenzi yako Bwana. Tusamehe asubuhi ya leo, tukikusihi Bwana wa majeshi, ukatujalie neema ya kusamehea waliotukwaza Bwana, maana neno lako limetukumbusha asubuhi ya leo. Tusameheane Bwana, tusaidie Jehova. Ninakabidhi mpendwa Jehova, wenda ikawa alikwazwa na wazazi wake Jehova. Ninaomba msamaha Bwana, msaidie kuwasamehea Jehova, tusaidie kusamehea marafiki zetu, tusaidie kusamehea wachungaji wetu, tusaidie kusamehea washirika wenzetu, tusaidie Bwana kusamehea wale tunaofanya kazi pamoja. Tusaidie Bwana kusamehea wazazi wa mahali tumeolewa na tumeoa Jehova. Tusaidie asubuhi ya leo. Huenda ikawa wengine ni katika mashule Bwana, tusaidie kusamehea walimu wetu Jehova, tusaidie kusamehea wanafunzi wenzetu asubuhi ya leo, tusaidie Bwana kusamehea madaktari asubuhi ya leo, tusaidie Bwana kusamehea Jehova hata viongozi wa taifa la Kenya, tusaidie Bwana. Twaũre mĩrigo thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, twaũre mĩrigo thĩinĩ wa meciria maitũ Ngai, twaũre mĩrigo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ Jehova, tũhe kĩhurũko gĩaku Mwathani, tũkinyie Mwathani kũrĩa tũtangĩrakinyire Jehova, tũkinyie Mwathani kũrĩa tũtarerĩgĩrĩirwo Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twahoya kũrekerwo nĩwe Jehova, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani, twanenganĩra mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova, tũhotithie kwendana mũthenya wa ũmũthĩ, tũhotithie gwĩka wendi waku Jehova, tũhotithie Mwathani gũgũkumithia na ciĩko cietu. Asubuhi ya leo Bwana, it is all about you Jesus. Tusaidie kukutukuza Bwana katika matendo na matamshi yetu Bwana, tukakutukuze siku yote Jehova, tukakufurahishe Bwana. Tunaomba Bwana ukatutagurie katika kazi zetu, tutagurie biasharani zetu siku ya leo, tusaidie siku ya leo Bwana kukubaliana mtu kwa mwingine Jehova, tusaidie kupendana Bwana, tusaidie kuishi kwa amani, tusaidie kuishi kwa umoja, tusaidie Bwana Kukutukuza. Mienendo yetu siku ya leo Bwana ikakutukuze Jehova, matamshi yetu Jehova ikakutukuze siku ya leo, mawazo yetu Jehova ikawaze ya mbinguni. Neema yako Yesu Kristo ikatutoshe siku ya leo. Mikononi mwako tunajiachilia, tutawale Bwana wa mabwana, tunaposafiri kuelekea manyumbani na kazini Jehova, tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba kutanguliwa na wewe, tunatangaza Bwana wa majeshi, barabara zetu Jehova zimefunikwa na damu yako Yesu. Achilia malaika wako Yesu, achilia Roho wako Mtakatifu Jehova, akarinde hawa wapendwa Jehova, watokapo warudipo Jehova, walinde Mtakatifu wa Israeli. Tusaidie kukupendeza siku ya leo, tusaidie kukufurahisha Yesu siku ya leo, and all the glory shall be back unto you. We worship you, we magnify your name. Pokea sifa zetu, pokea shukurani zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. So I wish you all the best. Ukuwe na jamhuri njema na ukumbuke mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesema ni kupendana, kusameheana. Angalia mwenzako, kama mtu hana sikukuu, usimwache tu hivyo, mnunulie sikukuu, hata kama alikwaza, musamehe, then you bless that person. Praise be to God. Mwingine yako tu hana mbele wala nyuma. Mpendwa, umebarikiwa na ili ukaweze kuinua mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usione kana kwamba hizo baraka ni zako na jamii yako pekee. Hapana, hizo baraka mpendwa zimtukuze Mungu. Hiyo gari imtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hizo baraka zimtukuze Mungu. Kwa hivyo usisherehekee peke yako, angalia mwenzako. Tenda mapenzi ya Mungu siku ya leo. Ubarikiwe.